Poa mzee Joy.
Poa.
Ah. Yeah. Vipi ndugu yangu?
Ah, Musa.
Naona mlango umemwacha wazi hapa.
Basi nipo mimi mwenyewe hapa, kuna shida gani?
Ah.
Nipo tu ndugu yangu, na peruzi peruzi hapa.
Ah, kajua unacheki movie. Hii movie.
Ah, hata huko nafuatilia basi.
Ah, umeiplay tu.
Ah, nimeplay tu, mimi niko busy na simu hapa basi.
Sasa inaonekana kali.
Kali.
Inaonekana kali.
Vipi ndugu yangu?
Ah, kama kawa bwana, mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda za siku nyingi
Bwana, nashukuru Mungu bwana, nikasema ngoja nipitie hapa nikucheki bwana shemeji, si unajua?
au vipi?
Ah, kitambo sana.
Mlamu. Ah, tujaonana muda.
Eh, ah, mizunguko mwanangu, siku hizi dunia bwana inaenda kasi kweli. Kwa hiyo ukisema watembelee tembelee watu hivi mara kwa mara, ah, majikuta yako haendi.
Hivi si bado una boda?
Ya na force bado na force road. Si unajua maisha yetu sio soma sisi. Ndio aje.
Ah, mbona sijaisikia tena au ndo?
Ah, mbona nimekuja nayo hapa sema tu labda ulikuwa busy.
Ah,
Eh, nimeizima hapo nje.
ndo sijaisikia.
Alafu sema nimesahau kuitoa simu yangu pale, maana yake nimeiweka pale, si unajua Bolt. Eh, ngoja niichukue hapo.
Ah, ah, poa.
Mimi nikawa nahisi haupo.
Mi nipo ndugu yangu.
Eh. Ya, ndio hivyo nikahisi haupo bwana. Nikasema ngoja nije kucheki mara moja. Sasa ndo simu nikaiacha pale.
Ah.
Eh. Sema huko kumetulia. Kule mtaani kwetu ukiacha simu kama hivi ukiingia mtaani ukitoka. Ah, mapema. Na washapita nayo.
Washapita nayo. Niambie shemeji.
Ah, kama kawa ndugu yangu bwana. Tuendelea kuforce force hivi. Ya, si unajua maisha yenyewe tukikaa tu hivi inakuwa sio kweli na umri unazidi kwenda.
Na kweli wanasema inabidi upambane, maana kuna familia bado, kuna dada yangu anakutegemea.
Ya, ndio hivyo. Ah.
Na nyumbani sijaenda muda.
Ah.
Home kule?
Eh.
Ah, sijaenda muda sana.
Aise.
Naongeaga nao tu.
Ah, kweli mimi mwenyewe.
Na.
Ah, kweli mimi mwenyewe kule sijatokea muda mrefu, anamcheki tu nani kwenye simu. Na wasiliana naye kwenye simu tu na nini. Hata hapa wenyewe leo naona bora hata nani nimshtue hivi na niwapitie hivi.
Ah.
Yeye sana anapajua hapo.
Hapa yeye hapa anapajua.
Anapajua eh?
Eh.
Eh. Kwa nimcheki aje hapo.
Yaani unamwambia aje hapa.
Kwa kwa sababu nimesema hapa nikisema niende kule, kule jao mambo atakuwa mengi. Alafu hapo unajua siko vizuri, nikienda kule si unajua bwana ukifika pale ukuta mara huyu kasema hiki, mara kasema hiki, mara mtoto akimbilia pipi eh.
Eh, kweli, eh, kweli.
Bwana ngoja nipitie hivi. Sasa hapa kana anapajua, bwana nimwambie tu pale vipi achukue boda aje, mimi simfuati wale. So hapa mpaka pale hapa mpaka pale sibuku tu.
Ah, aje hapa. Eh, hapa buku.
Ya ndio.
Ah, sasa mimi sijamuita sasa hapa ataona miausho.
Kwani wewe nani upo hapa muda wote?
Hamna, mimi si unajua mida yangu tu ya jioni jioni ndo natokaga.
Ah, unachomoka.
Eh.
Sasa basi tufanye kitu kimoja. Yule akija hivi
Ah.
au nisikilizie wewe muda unaochomoka uniachie hata kii.
Ah.
Mimi naangalia angalia movie pa anakuja ili msionane. Kwamba hata yeye hata akija yeye ajui kama yani kwamba ajui kama mimi nimekutana, yani ajui kama nimemleta hapa. Yani maana yake ni kwamba yani yeye ajui kama wewe unajua kama yeye yuko hapa.
Lakini hapa anapajua hapa si.
Yeye hapa anapajua. Ila mimi nachotaka nifanye hivi kwa sababu mimi hapa saizi kusema eti labda niende kule.
Eh.
Kule itakuwa mambo mengi. Sasa nikimleta hapa, wewe wakati unaondoka kwenda kazini, usionane naye. Yeye asijue chochote kile kinachoendelea. Ila wewe tu ndio ujue kama yeye anakuja hapa, ila yeye asikuone wewe. Eh. Na hapa mimi sinaendelea kuangalia angalia movie. Angalia angalia movie hapa.
Kwa yani aje hapa, yani mwe kama mnaonana hapa, si ndio?
Eh, sasa tunabakia wenyewe. Hapa tunabakia wenyewe, tunapiga piga story vya nini? Mimi funguo nikitoka hapa nakuachia juu hapo. Au nakuwekea pale chini kwenye nani kwenye kile kikanyagio pale cha miguu. Nakuwekea. Ila tu nataka unajua
Wewe kwani unakaa wapi?
mimi sina kalumo kule.
Eh, imekuwaje?
Pale mtaani pale jau leo.
Ya mtaani jao kwa sababu mimi unajua baba mwenye nyumba yule pale ananimulika pale. Anadai kodi yake. Alafu sasa nimetoka pale asubuhi sana. Nataka nirudi usiku. Sasa saizi nikasema ngoja nitafute sehemu hata nipoe kidogo hivi. Ndio nikaona sasa hapa na nikipoa peke yangu inakuwa sio kweli, bwana nimvute na mchumba hapa tukae kae tutulie tupige story.
Mm.
Eh. Kwa sababu
Ah, ndo uje naye hapa.
yani yeye nampigia simu hapa aje. Kwa sababu hapa kama anapajua basi itakuwa fresh, anapanda boda anakuja. Umeona akishakuja hapa natulia tulia naye nataka nizugezuge hapa hadi jua lizamezame kidogo afu nitoke nigeti na load hadi usiku mkubwa ndo nafika zangu maskani kulala. Sasa nikisema nimchukue ni
Ujue Musa, mimi nakuwa sikuelewi. Yaani kila nikipiga window akili yangu, yaani wewe kwa yaani unataka uje ulale hapa na dadangu, si ndio? Dadangu mimi.
Najua sasa mimi na wewe sasa umri wetu sisi unataka kuniambia sisi tunaweza kuwa na masharti kama haya?
Hapa kwangu sasa na kabisa yule pale mimi dada yangu mimi kabisa unamleta hapa mwanangu. Heshima gani?
Wewe una umri wa kusema eti kwamba mtu akuzingatie yani ngoja nikwambie kitu kimoja Jose.
Ah, jiheshimu bwana Musa bwana. Kwa kabisa yani aje hapa.
Hivi
Hapa.
sasa Jose mimi nasikia vijana.
Ndio vijana ndio.
Sasa wewe labda wewe una umri gani wa kusema eti kwamba mtu fulani aniheshimu sijui akae mbali na mimi sasa mbona si kizee rafiki yangu.
Ah.
Haya mimi nikija kwamba mimi siendi kutumia kitanda chako.
Uh-huh.
Tunakaa hapa kwenye masofa kama hivi. Hapa hapa tunamalizana.
Alafu Musa jiheshimu bwana. Mimi yule dada yangu ujue, alafu unakuwa unanieleza vitu vya ajabu ajabu. Yaani wewe kwa nini usimpeleke huko unapopajua wewe mpaka uje kuomba hapa?
Sasa nikimpeleka napajua mimi lazima nitumie hela. Sasa nikienda guest sasa hizi mimi na hela wakati nyumbani kwa namkibeba mwenye nyumba na mida mibovu. Eh? Na mkibeba mwenye nyumba narudi usiku kwa sababu naogopa nikienda pale itakuwa zengwe. Umeona? Ndio maana nasemaje basi safi kwa sababu yule mdogo wako. Sio mbaya, wala mnazuliana nyie, ila tu nataka wewe asikuone, asijisikie haya kwa sababu akikaa hapa akisema kwamba amekuona atakuwa hana ule utulivu na amani. Kwamba mimi ukiniachia funguo hapo, najua namwambia kabisa kwamba mimi nipo hapo mwenyewe. Naangalia TV, ananiachia funguo. Yes, hajui kama wewe upo. Namwambia. Yes.
Ah, basi bwana, mimi sitoki leo. Ndio nipo hapa kwanza nafuatilia movies. Hapa kutoka naona itakuwaje.
Mimi kijana mwenzako hujui hata kama ndio kweli natoka na dada yako.
Musa bwana, tuheshimiane bwana. Mimi hapa sitoki, wewe tafuta chimbo la kumpeleka. We ndugu yangu uje kumuua hapa hapa rafiki yangu.
Kwa mwanangu ananikazia.
We nenda mwanangu. Je, nikakuitia mwizi bure.
Sema sote vijana mzee wangu. Unajua unaweza kukuta mimi leo nimekwama kumbe kesho wewe. Unajua maisha yanazunguka. Kama hivyo nini?